E bana, mmoja kati ya star wa mziki hapa nchini Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Ali Kiba. Ali Kiba ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshafanya ngoma na Marioo katika kipindi cha nyuma. Basi ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, "Congratulations to my young brother Marioo on your second album The Good Son. Imechukua nguvu na akili kukamilisha albamu hii, ni hatua kubwa sana, nafurahi kuona tunaendelea kufanya kazi. Sober number 3." Kwa kifupi, Alikiba amejaribu tu kugusia kile ambacho Marioo amekifanya katika kipindi cha nyuma. Hii hapa ni albamu yake ya pili, ambayo albamu yake ya kwanza ilikuwa The Kid You Know. The Kid You Know album ambayo ilikuwa imetoka muda sio mrefu sana, ni almost mwaka mmoja au miaka 2 iliyopita. Kwa hivi sasa Alikiba ni mmoja kati ya mtu ambaye pia alihusika katika albamu ile. Nisikufiche, Alikiba ni mtu ambaye ameuamini uwezo wa Marioo katika kipindi cha nyuma mpaka kwa hivi sasa wanazidi kufanya kazi siku hadi siku. Ukiachilia mbali, Alikiba ni mtu ambaye ni wa karibu na familia ya kwake Marioo, kwani wamekuwa wakishirikiana katika mambo ambayo ni ya kifamilia, lakini pia katika mambo ambayo basi ni ya kibiashara. Mziki ni biashara, una heshima yake. Kwa hivi sasa mziki umeweza kuwapa heshima wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania, tofauti na hapo awali. Katika kipindi cha nyuma ilikuwa ni changamoto sana kukuta Alikiba amefanya collaboration na msanii kama Marioo, lakini kwa hivi sasa Alikiba ameweza kuamini uwezo wa Marioo na amefanya naye collaboration sio chini ya moja, kwa sababu uwezo wake ameuthamini, lakini pia utu na hekima ambayo anayo Marioo mpaka kwa hivi sasa kwa Alikiba ni kitu ambacho ni cha thamani sana. The God Son album inaenda kumpa tena Marioo nafasi nyingine tena kwenye jamii, kwa sababu Alikiba katika maandishi yake, yani wino aliodondosha katika mtandao wa Instagram, basi amewaomba pia mashabiki waende kustream albamu hii, lakini pia mashabiki wa mziki mzuri kutoka nchini Tanzania, yani Bongo Flava, mashabiki zake pamoja na mashabiki ambao wanapenda mziki wa Bongo Flava uweze basi kufika katika level nyingine. Hii ni moja kati ya step ya kwake Alikiba. Ikumbuke kwamba Alikiba pia katika siku ya leo anategemewa kufanya show pale Lugalo, basi itakuwa live performance. E bana we, tutaona kipi ambacho kitaenda ku happen kwa muda huo. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.